Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Nimeona mabango nchi nzima mijini. Ukienda Arusha hakufai, kila mita 20 mabango. Ameunganisha nchi, ameondoa uhasama. Hawa waliouawa waliuawa na nani? Waliomteka Ben saa 8 mpaka leo hatujui aliko ni kina nani? Tumeunganishwaje wakati hatuambiwi watu waliouawa waliuawa kwa sababu gani? Waliomuua yule mwanafunzi siku wakamata mwenyekiti na viongozi wetu Kinondoni, yule mwanafunzi Aquilina pigwa risasi mchana kweupe. Hao ndugu zake wamepatanishwa lini? Mjane wa Alphonce Mawazo aliyekatwa mapanga saa 9 mchana amepatanishwa lini? Haya mabango ni ya nini? Kuna watu zaidi ya 400 waliuawa Rufiji, Kibiti, Mkuranga, Kilwa. Kuna mtu alikuwa na kiwanda cha madawa Dar es Salaam pale, amekamatwa kiwandani kwake mchana kweupe, hajaonekana mpaka leo. Huyo na watoto wamepatanishwa lini? Haya ni mabango ya upatanishi au mabango ya kutusanifu? Na walionifanya mimi leo naitwa Chiba ni kina nani? Na mimi nimepatanishwa nao lini? Nimeona nimepangwa kwenye mabango mjini Dar es Salaam. Nani aliyewaambia waniweke mimi kwenye bango kwamba nimepatanishwa?
Sema yote mzee, sema yote. Sema yote.
Mwenyekiti wetu alikuwa gaidi mwaka jana tu, leo amepatanishwa. Kuna upatanisho au kuna kusanifiana? Kuna kupatanishwa au tunapangwa ili tukubali kufunika makombe maharamia yapite? Mambo mabaya yamefanyika nchi hii, tusidanganyane. Hamna dhambi mbaya, hamna dhambi mbaya katika nchi iliyopitishwa kama tulikopitishwa sisi, kudanganyana. Hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Hawa mapolisi wetu hawa, nimeandikiwa kibahasha, askari polisi ambao wamestaafu 2020 hawajalipwa stahiki zao za kustaafu pamoja na nauli za kurudi makwao mpaka leo. Ni njoo kesho, ukienda kesho naambiwa njoo kesho tena. Na sio mapolisi tu, na kila mfanyakazi wa nchi hii.
Naandikiwa message na watu wa Morogoro, mahali panaitwa Kiegea. Kiegea iko Morogoro au nakosea? Maelfu ya watu wananyang'anywa ardhi zao. Mkuu wa mkoa anaongoza jeshi la polisi kwenda kupokonya wakulima mashamba yao. Kuna upatanishi hapa au tunasarifiana? Maelfu ya watu kule Mbarali, Mbeya, nyang'anywa mashamba yao, vijiji karibu 20 na ngapi, pelekewa jeshi, nyumba zinachomwa moto. Ukihoji ndani, watu kwa maelfu wanaumizwa na serikali hii. Halafu badala ya kupewa majibu kwa nini mambo haya yanaendelea, tunapambiwa mabango ya upatanisho nchi nzima, tunachekwa. Jana kuna watu wamenifuata nyumbani, wanaambia Dar es Salaam kule Mabwepande kule, ule upande wa Wazo ule, kuna watu zaidi ya 250,000 wanakaa hayo maeneo, wamejenga, wamezaa watoto, wamekuza watoto, wanaendesha maisha yao, watu kwa maelfu. Leo wanaambiwa waondoke. Kuna watu wamefanya mipango hayo maeneo yachukuliwe, wanaambiwa haya ni maeneo ya kitu kinaitwa DDC. Nyewe wenye umri kama wa kwangu mnafahamu DDC Mlimani Park, au nakosea? DDC ukiangalia kwenye mtandao, Dar es Salaam Development Corporation ilianzishwa mwaka 70 ikafungwa mwaka 74, ndivyo inavyosema kwenye mtandao. Leo watu wa hayo maeneo Mabwepande, Mbopo, sijui wapi, wanaambiwa ondokeni, haya maeneo ni ya DDC. Wakiuliza wanapelekewa jeshi la polisi na mkuu wa mkoa Amos Makalla. Makalla si alikuwa hapa? Wanapelekewa jeshi la polisi kwenda kuumizwa na kunyang'anywa maeneo yao. Ukihoji hakuna, mmewekewa mabango. Nani kama mama? Nani kama mama? Na Wambarali na maeneo mengine. Kwa kuna mambo yanafanyika ambayo tusipoyasema mawe yatasema, kama yalivyo kwenye maandiko ya Biblia. Tusipoyasema mawe yatasema. Inabidi tuyaseme. Tunadanganywa. Nchi hii mwaka huu, wananchi wa Morogoro, mwaka huu, in fact mwezi uliopita tu, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ametoa taarifa, nafikiri mnafahamu. Ukijumlisha wizi na uchafu na ubadhirifu na anaozungumzia mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kwenye ripoti yake ya mwaka huu, ukijumlisha hela yote ambayo imepigwa ni zaidi ya shilingi trilioni 2 za Tanzania. Sasa nyie watu wa Morogoro, sijui kama huwa mnatazama tazama kama mimi ninavyotazama tazama pale kwenye roundabout pale, ile roundabout ya Msamvu hapo kwenye mabasi hapo, kuna bango la TRA lina picha ya mama. Lipeni kodi ili tujenge nchi pamoja. Mimi nimeliona sasa hivi. Lipeni kodi ili tujenge nchi moja, au lipeni kodi ili walaji Wale za mwaka huu peke yake, nawaambie, kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, ni zaidi ya shilingi trilioni 2. Kodi zenu hazijajenga nchi pamoja, zimekwenda kwenye matumbo ya mafisadi walioko serikalini. Nakosea? Tusipoyasema haya, mawe yatasema, mawe yatasema. Na mimi sitaki nikahojiwe siku ya siku, ulifanya nini wakati yote haya unayaona? Nitasema nilisema, nilisema. Tuna serikali ambayo imejaa uchafu, imejaa ufisadi, imejaa wizi, imejaa uonevu, inaonea watu wasiokuwa na nguvu, wanaibia mpaka mapolisi. Hao wanaoambia wakupige wakinani wakitaka, ikifika kwenye hela wanazipiga na za mapolisi. Hiyo ndio nchi yetu. Wanaposema kazi iendelee, manake kazi ipi iendelee? Ufisadi wa mwaka huu ni mkubwa kuliko wa mwaka jana. Wa mwaka jana ulikuwa mkubwa kuliko wa mwaka juzi. Kila mwaka ufisadi unaozungumzwa na mkaguzi wa hesabu za serikali ni mkubwa kuliko mwaka uliofuata, na unafanywa na watu wale wale ambao wanatuambia kazi iendelee. Nani kama mama? Mama anaupiga mwingi. Nakwambieni nyie Morogoro hamjapendelewa. Ukienda Arusha kila hatua 120, sio 100, kila hatua 20 ni bango la mama, ana pozi hii, ana pozi ile, ana picha mara ya Lissu, mara ya Mbowe, mara ya nani.